Cha maumivu ya mapenzi mpaka leo, kwa sababu tu kuna mwanaume fulani au mwanamke fulani alimuumizaga zamani, tena wakati tu wa dhambi zao, wala sio wakati wa wema wa Mungu. Mpaka leo amemshikia fulani, namkumbuka fulani alinitesa, fulani alinitesa. Utateseka mpaka utaingia jehanamu. Kwa nini? Umekataa kufanya maachilio, umemshika. Maana katikati ya mateso yako huo ulikuwa ni sababu pia. Kwanza wote mlikuwa kinyume na mapenzi ya nani? Na Mungu ni wa haki. Haleluya. Haleluya. Tunda la Roho ni upendo, huruma. Tunda la Roho ni maachilio, ni msamaha. Jiulize, una tunda la Roho? Una tunda la Roho? Je, unaweza kuachia na maachilio? Hatua ya kwanza ni kuachia, sawa. Maachilio yako ndani yako. Roho ya msamaha ipo. Maana kutokuachia na maachilio kunaleta magonjwa, kunaleta pressure, magonjwa. Kutokuachilia kunaleta mauti ya rohoni na mwilini. Kutofanya maachilio kunafunga mibaraka. Kuna watu leo hii aliumizwa na mtumishi fulani au watumishi fulani, au mwingine hakuumizwa, alisikia tu mtumishi aliumiza mtu fulani, hana hata ushahidi, akambebea yule mtumishi alifanyaga hivi mpaka amembeba. Sikiliza, hata kama mtumishi alikuumiza kweli, kumbuka wakumhukumu sio nani? Sio wewe. Ndio Daudi hakumhukumu Sauli, alimkimbia Sauli wakati wote, ingawa Sauli alitafuta kumuua Daudi. Kwa nini? Alikuwa mpakwa mafuta wa Mungu. Kesi yake na Mungu, alimwachia kesi yake na Mungu. Kilichomkosi Sauli ni kiburi. Nitafundisha hilo somo linakuja. Kuna vitu vingi vimefunga maisha kwa sababu kuna namna wewe hutaki. Sasa umemshikilia mtumishi, aliniumiza sana maji, alijibu hivi akaumia, unataka kujibu nini? Mungu anavyotaka ni kujibu bila kujali wewe ni mtu aina gani. Sitakujibu ili kufurahishe, nitakujibu ili upone. Kwa ukinihitaji kwako pia jipange kukubali ukweli. Ukiona nimekuja kwako usinichukulie poa, maana sikuletea urafiki na kuletea uzima na kupona kwako, kukufungua vifungo vilivyoshindikana. Na kabla ya maombi vifungo vinafunguliwa na kweli ya haki ya Mungu yote mbele zako. Wako mabinti zamani walinichukiaga na wengine mpaka leo, kwa sababu tu walipokuja sivyo walipopokea. Walikuja wakitegemea nyeupe, walipokuja nikamwambia hapana, hii ni nyeusi, wakaondoka na maumivu. Huwezi kuja ukaniambia baba, nimemuona kabisa fulani kwenye kanisa ni wa kwangu, umekuja na bahasha, kwa sababu unajua kuna njaa hela. Kwa baba nakuja kumpandia mbegu fulani, awe mume wangu. Mimi sio mtumishi wa bahasha, mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa nitakuuliza pesa, unahitaji ukweli au kutiwa moyo? Kama nahitaji ukweli, nitakwambia ukweli. Kama nitie moyo, nitakwambia rudi na bahasha yako, subiri Yesu atasema naye akutie moyo. Sasa unapoambia kwamba hiki kwanza ni kosa, hauwezi kumpandia mtu sadaka mwingine asiyejua, ni kosa. Kama ni kweli Bwana amekuonyesha, sio shida yako ni sadaka, wewe iweke sadaka madhabahu pa nani? Pa Bwana. Kisha Mungu ataithibitisha neno lake, sio maombi ya hila ya kupiga. Hiyo ni moja pengine. Lakini pengine kwamba huyu mtu Bwana sio wako, tayari chuki. Wewe umechukia kwa njia hiyo.